Bwana, mambo vipi? Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi East Africa? Leo tupo kwenye uwanja wa mpira wa zone ya 14 ambapo kuna fainali ya watoto wadogo Cup. Timu mbili ambazo zinachuana ni R1 pamoja na OA B2 Regideso. Lakini sijakaa kinyonge sana, nipo na mshikaji hapa ambaye nitakuja naye kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho alichokiona uwanjani au yeye atuambie ni kitu gani hasa sawaga anakifanyaga sana, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anajihusisha sana na mambo ya sanaa ya mziki. Niite kabisa ndani ya Mastaz TV. Asante. Mambo vipi bwana?
Sure.
Poa.
Sana mjomba.
Mwingine anasemaje bwana?
Tupo gado mwanangu.
Naona umewaka.
Mwanangu hiyo kawaida yangu tu siku zote.
Nani kahusika?
Ah, mhusika mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Hakuna mtu yoyote.
Sina mtu yeyote yule wa kunihusisha.
Basi jitambulishe kwa mashabiki yako, watazamaji wa Mastaz TV.
Shabiki wa Mastaz TV, naitwa Drive Man from Masaka aka Father MP. Ila hapo ndo jina langu ambalo kila mtu anakwenda kunifahamu nalo pia.
Mbona majina kama matano vile?
Majina matano inawezekana, lakini nimesema Drive Man from Masaka aka Father MP. Nikisema Father MP na maana baba nani? Baba MP1 the one. Ya ndo mimi ni
Alafu Masaka sasa.
Masaka ni mji kule kwetu Kongo. Kuna mji fulani unago wago unaitwa Kondo. Upo kule Fizi. Kwa hiyo ule mji pale waga tunaupendelea sana kuita Masaka.
Au inawezekana mkuu wa kijiji cha Masaka ni baba yako.
Hapana, hapana, ijapokuwa sio baba, lakini ndio wanafamilia ni wengi sana ambao wamehusika na kile kijiji, kwa sababu ni kamji kadogo sana, na kule pia ni ujombani, ni kamji kadogo lakini kana maendeleo makubwa zaidi yanakwenda kufanyizika pale.
Sawa, okay. Hivi kuna utofauti wa mpira na mziki?
Ndio, utofauti wa mpira na mziki upo.
Upoje?
Mziki, ukisema mziki, mziki ni kitu mtu anakihimba, na mpira ni kitu mtu anakifanyizishia nini, zoezi la miguu.
Okay, sasa katika hivyo viwili ni kipi hasa unakipendaga sana?
Mimi ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Ndio.
Mwanamuziki.
Ndio.
Mpira ndio hivyo tena.
Yeah, by the way nilikuwepo mtu ambaye nilikuwa napendelea mpira, niliucheza lakini haukunikubali sana. Lakini nikajiona kwamba vipaji vipo mwilini, nijitegemee kwenye kipaji kingine kile ambacho nimekiona ambacho kitakuja kunimudu kwenye life.
Sawa. Okay, sasa wewe uligunduaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Katika kipaji cha kuimba nafikiri hicho ni kitu ambacho mtu nilianza kuambia na watu wengine. Ina maana mara kwa mara nikiwa nipo hata darasani nilikuwepo nipo na muda sana na ubezi sana kwenye kuandika music. Mwalimu anaweza akawa yupo nafundisha, lakini mimi muda mwingi najikuta nipo busy na mambo yangu ya muziki.
Okay. Twende kwenye ushabiki sasa. Wewe ni mshabiki wa timu gani sasa?
Mimi ni mshabiki wa R1 Sport.
Wa R1.
Ndio.
Okay, tunazoea baadhi ya wasanii unakuta anashabikia timu fulani au ni mpenzi wa timu fulani ambayo unakuta anawatungia nyimbo. Vipi kuhusiana na wewe, kuhusiana na timu ya R1? Ushawahi kuwatungia wimbo?
Kuhusiana na nyimbo, kipindi ambacho walihitaji kutungiwa wimbo nilikuwa bado sipo, nilikuwa nimetoka nje ya kambi, na nilipokuja kurudi nilikuta tayari wameshafanya makubaliano na dogo mwingine mmoja anaitwa J Melody, wamefanya naye pale kazi.
Sasa wewe uweze ukajitolea?
Kujitolea naweza, kwa nini siweze kujitolea? Mimi kazi ni nyingi ambazo niko naziachia na najua kwamba vipo vitu ambavyo nipo nakwenda kuachia kwa sababu ya kijiji changu.
Okay, matokeo yapoje?
Matokeo mwanangu, kama unavyokwenda kuona watu wamekuwa wapo shazi mpaka sasa hivi. Sio vitu vya kuongea ongea, lakini yanajionyesha, hata picha yenyewe inakuja kujionyesha kwamba Regideso tayari imeshanyakuliwa kikombe hichi hapa.
Bado dakika 90 lakini.
Ndio, sasa hivi tupo kwa dakika 45. Kwa kama hizi ambazo tunakuweza kuziangalia hapa nafikiri kwamba zitakuwa zimebaki ni tatu. Wewe unahisi dakika 40 zingine na tano, lakini kwetu tunaona ni tatu. Kwa hiyo mchezo tunafikiri kwamba umeshamalizika.
Sasa hivi RA ishawahi kuingia finali mara ngapi?
RA ishaingia finali mara kwa mara, yani ni zoezi lao. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani sisi
mara kwa mara ambayo haina idadi.
Ni kitu ambacho sisi yani hatuwezi tukaweka idadi kwa sababu kinaingilika mara kwa mara. Ndio maana hata ikaja jina lile la kujiita nani R1 bingwa. Mpaka kile okay.
Okay. Project zako za muziki kwa sasa zipoje?
Project za muziki zipo na kuna kazi sasa hivi nimekwenda kuachia na bro ambaye ni kakaangu mimi MP1. Ya, kuna kazi nimekwenda kuachia na Dogo Mokizi. Ya, kuna kazi nimekwenda kuifanya kwa Bob Maneke ambaye ni producer wa Jux. Hizo zote kazi zipo tayari, nitakwenda kujiachia hivi sana.
Sawa. Kila msanii anakuwa na kitu cha kufanya. Huwa sasa una tofauti na muziki sasa ni shughuli zipi zingine ambazo unazozifanya?
Tofauti na muziki, mimi ni mtu ambaye najishughulisha na biashara yangu binafsi. Mimi najiajiri kimwenyewe. Ina maana mimi ni bodaboda pia. Ya, na pikipiki ndipo nafanya kazi ya pikipiki.
Ina maana leo umeweka pembeni kwanza.
Ipo. Mimi siingii road muda kwa muda. Naingia nikiwa nimejisikia kwamba leo nipo offless na hali ya life. Nakuja naingia napiga kazi. Lakini kama nipo vizuri basi nachea tu na familia yangu nyumbani.
Okay, poa, ina noma. Basi kwa kumalizia malizia, wasalimie marafiki zako watatu ambao unawakubali.
Bila kumsahau Sadati Lowai aka Baba Mwajei. Pia bila kumsahau Kabaisa wa Kabaisa, Baba Doto, alafu nimekwenda kusahau hata majina ya watoto wako mwanangu. Wewe ni familia yangu. Okay, bila kumsahau my bro Hamad Donald Trump. Ni mtu ambaye mimi namkubali sana lakini sema ndo kama hivyo.
Mwanangu, nashukuru sana kwa haya mazungumzo tumeyafanya na niwatakie ushindi mnono na ushindi mwema mwanangu.
Kweli. Shukrani sana pia. Asante.
Haina noma. Bwana, hapa nimefanya mazungumzo mawili matatu na Masaka. Yaani kwambia ni Masaka Drive. Yaani kwa sababu ni drive na tena yeye ni boda boda, ina maana ana drive chombo cha moto. Kwa hiyo ni kusi kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Asante.